Asili yao ni moja.
Kabisa. Naam.
Naam.
Na hapa tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawahurumia hata wasiokuwa Waislamu, pale ambapo lilipita janaza la Yahudi mbele ya macho yake na akaanza kububujikwa na machozi kiasi kwamba masahaba alkiram walishangazwa na hili tukio, wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu ni Yahudi tu.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni nafsi ambayo imo ndani ya umma wangu na imeshaniponyoka sasa hivi inaelekea katika jahannam.
Ndio mtazamaji, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad Muhammad wa barik wasallam.
Naam.
Na mfano wa pili tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsaidia mama ambaye si Muislamu mzigo wake mpaka nyumbani kwake, na kufika yule mama alifurahishwa sana na kile kitendo na kumwambia, sijui ni kushukuru vipi kijana wangu, lakini nitakunasih kuwa huko ulikotoka kuna kijana anaitwa Muhammad.
Ndio. Ndio. Naam.
Huyu kijana, naam, analingania watu katika dini mpya.
Anakusudia Makka. Ndio.
Kwa hiyo nakunasih na nakusihi huyu kijana usimfuate.
Subhanallah.
Basi pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ndiye Muhammad bin Abdullah. Mama pale pale akaslimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hapa hata hakulingania, hakusema kama njoo katika Uislamu, fanya hivi basi, bali ilikuwa ni tabia yake njema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sijui ni message gani, barua gani ya haraka katika hilo ulilolisema unalifikia au unawapelekea moja kwa moja duati wa leo?
Hapa ndugu mtazamaji, yani Sheikh Rashid, ni iko haja kubwa sana katika watu ambao wanafanya da'wa ila Allah, hasatan yani kwa mfano kama mimi, wewe na wengine wote ambao wanaendeleza gurudumu hili la da'wa kuwalingania watu katika mambo mema katika Uislamu.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Naam.
Yani iko haja kubwa sana ya kuzingatia kwamba sisi